Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Ukiona hizi dalili ama mwanamke akianza kukuonesha hizi dalili, jua kuwa huyo mwanamke kasha kutoka, huyo mwanamke hakupendi tena. Number 1, anapunguza communications. Communication yake alikuwa anakutafuta hata kabla wewe umtafute, ashakutumia message, good morning, good afternoon, good evening. Alafu all of a sudden unaona ametulia tu. Ukimpigia saa zingine achukue, saa zingine achukui. Siku mbili tatu zinaweza zikaisha ndio akutumia message. Hapo mapenzi yake kwako yashapungua, anapunguza communication. Number 2, wakati mnadinyana ulikuwa umemzoea kuwa yeye hukuwa ako always wet, yeah? Kuanza mwanzo hadi mwisho, lakini all of a sudden dem ameanza kukua dry na hatumii family planning. Unajua angekuwa anatumia family planning hapo ungesema maybe ni family planning, kwa sababu kuna zile family planning huwa zinafanya mwanamke anakauka, lakini sasa hapa hana hiyo, lakini boom, huyo ashaanza kukauka. Wewe jua kuwa huyo mwanamke kasha kutoka. Number 3, ukimpigia anaenda straight to the point. Straight to the point. Hello, sema uko aje? Ulikuwa unatakaje? Niko busy, hebu niambie. Ukiona mwanamke anaongea different na ile design mlikuwa mnaongea mapenzi mapenzi hivi, nimekumiss, ehe, uko aje? Yeye ni straight to the point, na in fact tone yake inakuwa imebadilika. Wewe jua ulishampoteza huyo. Number 4, hataki ukimgusa mkiwa pamoja. Ukiona mwanamke ana avoid romance, ana avoid we kumgusa, kumshika, na ile wakati before mlikuwa mnagusana alikuwa anakukubalia unamgusa mahali popote, lakini things have changed, hataki umguse, huyo alishakuondokea. Number 5, anaweza kukuambia umwage nje. Mi nishaijipata kwa hii situation. Dem tulikuwa tunadinyana vizuri, alafu ikafika wakati dem akaniambia usimwage ndani, na mimi nilijua ni kwa nini, kwa sababu hizo enzi nilikuwa ninamwacha hanging, alikuwa anaelekea kumwaga na mimi nimemwaga. Mara ya kwanza nikafanya hivyo, mara ya pili nikarudia the same thing. So mara ya tatu aliniambia usimwage ndani, sababu alikuwa anajua siendi kumfikisha kileleni, na hapo ndo mahali nilishika network. Yes, na hivyo ndo nilimpoteza, sababu sikukuwa ninamridhisha. Akaanza kuniambia nimwage nje. Number 6, anaanza kukuambia ama ataanza kukuambia utumie kondom. Kwa nini? Kwa sababu anaona wewe umekuwa ni kama stranger. Na hataki kupata mimba yako ama hataki kukuwa na hisia zako, so ni wewe ufanye zako utoke, tumia kondom. Demu yako akianza kukuambia utumie kondom na hamkukuwa mnatumia kondom, wewe jua huyo ashakutoka. Number 7, anaanza kuongea na wanaume wengine mbele yako ama bila we kujua, kwa sababu anajaribu kucreate feelings za mtu mwingine tofauti na wewe. Number 8, anaanza madharau. Ukiona mwanamke anaanza kukudharau, anakuchukia, anaanza kukuongelesha vitu zingine zenye hakukuwa anakuongelesha, huyo kasha kutoka. Number 9, Anaanza kukosa ule wivu. Unajua yule mtu ama yule mwanamke ambaye anakupenda huwa anakuwa na wivu na wewe, hataki ukiongelesha wanawake wengine, anataka kujua unaenda wapi, anataka kujua uko wapi, anakujulia hali kila wakati. Lakini sasa huyu amekosa wivu na wewe, jua kuwa kasha kutoka. Number 10, anaanza kukunyima kuma. Hii huwa inatendeka sana hata kwa married couples. Ukiona mwanamke ameanza kukunyima kuma, jua kuwa huyo kasha kutoka. And number 11, last but not least, unaanza wewe unaanza kumbembeleza mwanamke wako, either ni wife ama girlfriend, ndiye akupee kuma. Jua huyo kasha kutoka. Mwanamke mwenyewe ndio alikuwa ana initiate kudinyana, ndio alikuwa anakupembeleza, ama ndio alikuwa anaanzisha kupigana kuni. Yeye mwenyewe alikuwa anajileta kupigana kuni. Yeye alikuwa anakutafuta akiwa ako na nyege, wewe unamtafuta mkiwa mko na nyege. Mnadinyana passionately, mnakuwa mko na hisia. Akikugusa imesimama, ukimgusa anakuwa kuwet. Lakini boom, all of a sudden lazima umbembeleze, umfanyie nini, hata labda umuhonge ndio akupee. Wewe jua kasha kutoka. Inaweza kuwa ni mind game ndio, lakini kuna some signs ambazo zitakuonesha tu huyu kasha kutoka. Kuna ile game yenye dem anaweza kuwa anacheza hard to get ili kuweza kukuturn on ile serious, lakini sasa huyu ile ambayo anafanya ni serious thing, not a mind game. Huyo kasha kutoka. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Mazee, don't forget kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified.